Kampuni ya Vodacom Tanzania katika kurahisisha huduma zake kwa jamii imefungua duka jipya ndani ya soko kuu la Kariakoo. Tupate taarifa kamili.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la masoko Kariakoo Bwana Belo Mgeni amesema hatua hiyo itawapa nafuu wafanyabiashara na wananchi wanaofanya shughuli na wale watakaokwenda kupata mahitaji kwenye soko hilo kwa kupata huduma za Vodacom mahali walipo.
Kama mnavyojua, kwa kipindi hiki cha sayansi na teknolojia, wakati mwingine si lazima utembee na hard cash mfukoni. Kwa unaweza kukuta mtu anaweza kawa simu yake tayari ina fedha, lakini anazunguka muda mrefu kuona kwamba ni wapi anaweza akatoa fedha zake ili aweze kujinunulia mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba kuwepo kwa duka hili tayari imekuwa ni suluhisho kwa wadau ndani ya soko, lakini na kwa watu mbalimbali ambao wanafika maeneo ya Kariakoo hususani siku za weekend kupata mahitaji mbalimbali.
Naye mkuu wa Vodacom kanda maalum ya Dar es Salaam Bwana Domitian Mkama alieleza kuwa mbali ya huduma zilizotolewa na kampuni hiyo, duka hilo litawezesha wateja kupata simu bora na hasa kipindi hiki ambacho taifa linatarajia kufunga simu zote bandia.
Simu za aina zote zinapatikana kwenye maduka yetu, lakini pia wale wateja ambao wamegundua simu zao ni feki wakimbia haraka sana. Jumamosi na Jumapili tutakuwa katika viwanja vya Posta pale Kijitonyama, tutakuwa na maonyesho makubwa ya simu, wafike wajipatie simu original kutoka Vodacom ili wasizimiwe. Lakini pia hivi ninavyoongea na wewe, ukienda katika baadhi ya maduka hapa Dar es Salaam na mikoani, lakini pia katika makao makuu ya Vodacom, wateja wote wenye simu feki wanafika pale wanapewa simu mpya kwa kulipia au kununua kifurushi tu kutoka Vodacom.
Kampuni hiyo inatarajia kuendesha gulio kwa siku za Jumamosi na Jumapili kwa ajili ya kuwawezesha wateja wake kubadilisha simu feki na kupewa simu zenye ubora. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.